Watu wengine wanawachukua kwa ajili ya kula, sawa, na watu wapo wanaokula. Kikubwa maandalizi ya wanaokula sasa, watakula kama hivi kama kawaida, lakini kwenye preparation sasa hata prepare kama unavyo prepare chakula cha mnyama. Akatumika vivyo kutengeneza product za binadamu. Moja, anaweza kutumika kutengeneza vipodozi. Mbili, wakatumia kama chakula. Tatu, wakatumia kutengeneza product nyingi nyingi as long as zinahitaji protein. Na unaangalia tu kaengo ambako unaweza tafuta kitu ambacho unaweza kufanya vizuri, haijalishi watu watafikiriaje. Hii hapa ni love cage. Inaitwa love cage au tuseme ni insectarium, sehemu ambayo tunafugia nzi, yani nzi kama nzi. Sawa, kwa humu utakuta nzi, lakini ili nzi atokee tunahitaji haya pupa. Sawa. Kwa hiyo hii condition iwe na mwanga iwe vizuri, haya ni kwa ajili ya kuwafanya wa feel kama wako mtaani. Ehe, kwa mazingira yao ya kawaida.
KM Online TV.
Dennis Hildephonse Kamanzi au DHK. Nadhani ilikuwa ni mwaka 2019. Nilikuwa field sehemu nikasikia wanaongelea ongelea, sawa, lakini vile vile nishawahi fuga, najua changamoto ya chakula. Kwa hiyo na mimi nikaanza kuchimba zaidi kujua nini kina yani kikoje na kinafanyikaje. Kwa hiyo nilivyochimba nikaona ya hii kitu inaweza ikafanya kazi na iko vizuri na kuna watu wanafanya na wanazalisha wengi sana. Umeona kuna watu wanazalisha hadi matani na matani ya kutosha tu ya hawa wadudu. Sawa. Kwa wazo hili lilitoka yani ni 2019 kwa lengo kwamba yani nilikuja tu kunisikia watu wanaongelea na mimi kwa kuwa nipenda kudadisi nikadadisi na nikaona inawezekana kweli. Nikasoma, nikawaelewa, ndo nikaanza kujaribu kuwafanya. Nilipata chuo kikuu Sokoine pale SUA, na vile vile nilipata internship ya mwaka mmoja Israel kwa ajili ya kujifunza masuala ya animal production. Ndo nilivyorudi hii program ndo nikaianza vizuri sasa. Nikaachana majaribio sasa nikaanza kufanya. Sawa. Kwa hiyo ni moja kwa moja kielimu ni SUA. Ndio. Kwanza na changamoto labda ni kama au tunaita au ndege wanaosumbua, wanakuja hapa wanasumbua sumbua, unakuta wanawala wadudu wanafanya nini, vitu kama hivyo. Vile vile changamoto nyingine watu hawaelewi. Watu ni kitu ambacho hawaelewi. Kwa hiyo hawajui kama ni nzi tofauti, wanaelewa kwamba ni wale housefly. Kati yao ni black soldier fly, hawasambazi magonjwa, hawana shida, hata wanafugika kirahisi, lakini wale housefly ndo wana changamoto ya kusambaza magonjwa na vitu vingi. Sisi tunafuga black soldier fly. Tunafuga black soldier fly. Hawa changamoto ya magonjwa ambayo sasa hivi proven scientifically, ambayo imethibitishwa kabisa kisayansi, bado haipo, yani sijaiona. Sawa. Lakini changamoto nyingine kwamba watu yani unakuta yani negative, wana comment tofauti kidogo. Sawa. Kwa hiyo mimi nipende tu niwaambie vile vile kwamba hawa ni black soldier fly, sio house fly. Kwa hiyo masuala sijui kipindupindu, masuala sijui uchafu, sijui nini, hao nzi awali wanakula katika stage ya larva kama ulivyoona hapa. Stage ya larva ndo wanakula. Baada ya hapo hawali tena. Wakishamaliza wanakuwa nzi wanakunywa maji tu basi. Kwa maana yake sio rahisi kwamba eti akuja hapa na kuchukua hivi anahamisha sana. Hapana. Alafu vile vile wana tabia kwamba kama wale parasite wa magonjwa sijui nini bakteria, kuna sehemu kama hivyo kama wanavyoondoa wale nzi wengine. Muda mwingine kuna bakteria na parasites wengine wanaondolewa kwa njia hiyo hiyo, yani wakidominate, wakishika sehemu wanataka wakae wao kama wao. Sawa. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo, watu kufikiria tofauti na hao ndege, basi ndio changamoto kubwa. Kwanza tuanze na umuhimu. Wafugaji wengi wanahangaika na chakula cha mifugo. Wakati wanazalisha mbolea, kuna mabaki mabaki ya vyakula yamewazunguka na wanaweza wakavitumia kufanya kitu ambacho ni kikubwa. Mimi natumia mbolea ninayozalisha kutoka kwenye kuku kuzalisha chakula cha wadudu hawa. Sawa, lakini hawa wadudu wakishakula wanageuka tena kuwa chakula cha kuku. Sawa. Kwa hiyo maana yake hata mfugaji mwenyewe mbolea anayoipata ile anaweza kaitumia akazalisha chakula cha mifugo akapunguza gharama za ufugaji. Lakini vile vile ukiangalia hawa wadudu wana protini kubwa sana kuliko hata soya. Ndio maana hata wanaliwa na binadamu. Kuna binadamu ambao wanakula hawa wadudu. Sawa, wapo. Unaweza ukaona ni uchafu na nini, lakini kuna watu wanaelewa. Unajua vitu ni mtu uelewe. Kwa hiyo wana protini kubwa zaidi ya soya, wanazidi dagaa, wanazidi sijui uduvi, vitu kama hivyo. Sawa. Kwa protini kubwa, na kitu kinacholeta gharama kubwa kwenye ufugaji ni protini, source ya protini. Ukishakuwa na mbadala wa protini, maana yake umepunguza parefu sana kwenye ufugaji. Kwa hiyo wafugaji kama wanaweza watengeneze hii kitu, na kama hawezi tunamfundisha, sisi naweza kufundisha. Gharama Waliokaushwa hawa kilo moja ni shilingi 4,000. Mtu akihitaji mbegu kilo moja ni shilingi 50,000. Na vivyo kuna mafunzo, kila mafunzo yana gharama kulingana na mtu mwenyewe anataka afundishiwe wapi au afanyiwe nini, vitu kama hivyo. Lakini hii ndo system nzima. Inalipa na inasaidia sana kwa ufugaji. Wenzetu wameshaamka, yani nchi za nje, watu Indonesia, sijui Filipino, sijui wapi, wameamka kweli kweli. Na Kenya na Uganda wapo wafugaji wa BSF ambao ni Black Soldier Fly wengi sana. Sawa, wapo wengi, lakini Tanzania wafugaji sio wengi, na hata kama wapo bado wamejificha. Kupata matunda baada ya mwezi, maana ndio anza kuvuna. Cycle yao mpaka na kutoka nzi mpaka nzi, kutoka nzi mpaka nzi walau siku 45, walau siku 45. Lakini sisi kabla hizo siku 45 tutakuwa tushavuna, tushafanya tunavyotaka kufanya. Sawa. Kwa
Kwa kifupi, hawa wadudu wanazalishwa na nzi hawa black fly.
hiyo au Black Soldier Fly ndo anazalisha hawa wadudu. Ndio maana tunafuga nzi wa Black Soldier.
Na hawa wadudu hao baadaye wanageuka kuwa nzi.
Ehe, tukitaka kwa mfano hapa tukitaka tutengeneze kidogo atageuka atakuwa nzi, kidogo atakuwa chakula cha mifugo.
Vipi anageuka kuwa nzi?
Hivyo.
Maanake hapa tumeona amebadilika kuwa chakula cha mifugo. Vipi anakuwa nzi?
Primary tumefundishwa nzi anapitia hatua sijui tatu sijui tano, sawa. Ya kwanza na tuanze na nzi kamili, anaanza yai. Akitoka yai anakuwa pup, nini larva, sorry. Anakuwa larva mdogo. Larva anapitia stage 5. Nashindwa kusema kwa Kiswahili lakini kuna first instar, second, third, fourth hata mpaka hata ya 5. Maana yake anaanza kama hivi, kuna kwa yule mdogo kabisa, mdogo kidogo hivyo mpaka anakuwa hatua fulani, sawa. Baada ya hapo anakuwa pre-pupa, baada ya hapo anafuatia pupa. Umeelewa? Kwa hiyo stage hizo zote ndo ambazo sisi tunazitumia. Kwa hiyo sisi tunachokitaka, larva anaishi mazingira gani? Tunamweka kwenye mazingira hayo. Pupa anaishi mazingira gani? Ana tabia gani? Tunamweka kwenye mazingira hayo. Nzi anatakiwa akae wapi na anafanya nini? Tunamweka mazingira hayo. Hicho ndo sisi tunachocheza nacho. Kwa hiyo sisi tunacheza na cycle ya uzalishaji wa nzi. Manake nzi anavyozaa, manake nzi mimi ni nzi nataka mwanga, nataka hivi hivi, tunamwekea, anafanya hivyo. Baada ya hapo mimi ili nitage mayai nataka hiki na hiki naweka. Baada ya hapo tunakuja tunazalisha mayai, mayai yanatotolewa, tunaweka mazingira ambayo yatatotoa. Tunawalisha ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo mpaka mzunguko wote unakamilika. Kwa hiyo sisi tunacheza na mzunguko wa ukuaji wa nzi. Unaelewa?
Na nzi mmoja anaweza kazaa mayai mangapi?
Nzi mmoja anataga mayai 500 mpaka 1000. Nzi mmoja mmoja. Na wakisha taga anakufa jike. Dume akimaliza kujamiana na jike dume anakufa, jike anaenda kutaga mayai. Hii na kwa nzi anakaa siku 5 mpaka 8. Hawana maisha mengi sana. Kwa hiyo hata swala vile vile la magonjwa vile vile. Kwa hiyo kama sisi tunawafuga kwenye mfumo ambao umefungwa na tunatarajia kwamba wakute ndani ya muda mchache wakutane, baada ya hapo watakufa. Kwa hiyo sisi wanatokea mle mle, wanatagia mle mle, wanakufia mle mle, hamna hata kusambaa kwenda sehemu nyingine yoyote. Sema tu kwamba fursa bado zipo. Na serikali inaendelea kufanya kazi nzuri tu ya kutoa fursa kama hivyo, wanatengeneza BBT, Building Better Tomorrow, vijana wachangamkie fursa kama hizo. Rais kwa kushirikiana na mawaziri wake wa sekta hizi za agriculture na vitu vingine wanafanya kazi kubwa, mimi naiona na mimi na vijana naiona. Kwa hiyo kwenye hiyo kazi kubwa hiyo lazima tu kuna kaengo kama kijana ambako kanaweza, na sio kwenye agriculture tu, hata kwenye hizi industry nyingine. Vijana unaangalia tu kaengo ambako unaweza tafuta kitu ambacho unaweza kufanya vizuri, haijalishi watu watafikiriaje. Comment unapokea sana negative, zipo za kutosha sana, lakini kwa kuwa unajua namna ukifanya, unajua unafanya nini, kikubwa kisivunje sheria, kisiharibu afya za wengine, kisiwe na changamoto, wewe unafanya na unapata kile unachotakiwa kupata. Kwa hiyo fursa waangalie wanapoweza. Sawa. Serikali imetengeneza uwanja, yani sasa imeshatengenezea bahari, wewe tafuta unapoweza kuogelea, anza kuogelea, endelea hapo hapo. Afya na nini na nini. Lakini naelewa kwamba inatakiwa kuzingatia vigezo vyote vya afya, na hii project nayo deal nayo ni project ambayo ni uzalishaji wa nzi, sawa, ambao lazima ufuate, hata kama ndio unaamini kwamba hawana negative impact kwenye upande wa afya, lakini lazima uzingatie vitu vya muhimu, sawa. Kwa hiyo tunajitahidi sana kwa hilo. Upande wa mwitikio wa soko, kwa sababu watu wengi hawajajua, sawa, ndio maana najaribu sana kutumia kwanza, mimi na vibarua viwili. Kibarua cha kwanza ni kuelimisha watu, ndio maana natumia mitandao ya kijamii kama TikTok, Instagram, nipo pale IMDHK, natumia ili ni watu waweze kwanza kujua nini kinafanyika. Alafu baada ya hapo watu wakishajua wana mwitikio ni mzuri. Sawa? Changamoto unayoiona kinachofanya watu wasio na mwitikio mkubwa ni kwa sababu hawajajua ni nini na kina umuhimu gani.
Ila ukiwapa umuhimu wake na ukiwapa namna kinavyofanyika, mwitikio ni mzuri, kwa sababu hakuna mfugaji ambaye hangaiki na kulisha mifugo. Yaani kuna watu wanaamka asubuhi baada ya kuwaza familia ile anawaza kuku wangu wajala. Yaani hilo ni swala ambalo liko nje nje. Mtu unafuga broiler 2000, haujui wanalishaje, unafuga chotara 1000, hujui hujalala na hela ya chakula, utawaza kuku kuliko hata familia. Hiyo ni tatizo ambalo lipo. Sawa? Kwa hiyo ukiwapa elimu kuhusiana na hili jambo ni rahisi sana mtu kukuelewa na kukusikiliza. Kwa hiyo mwitikio sio mbaya. Soko ni kwa watu wafugaji, lakini vile vile hii ni protini kama protini zingine, kama soya, kama dagaa, kama vingine, sawa? Wanaweza wakatumika vivyo kutengeneza product za binadamu. Moja, anaweza kutumika kutengeneza vipodozi. Mbili, wakatumia kama chakula. Tatu, wakatumia kutengeneza product nyingi nyingi as long as zinahitaji protini. Sawa? Kwa hiyo watu wengine wanawachukua kwa ajili ya kula. Sawa? Na watu wapo wanaokula. Kikubwa maandalizi ya wanaokula sasa, watakula kama hivi kama kawaida, lakini kwenye preparation sasa, hata prepare kama unavyo prepare chakula cha mnyama. Yaani unavyoingia kwenye kesi ya binadamu, mimi nimesoma food science and technology. Sawa? Kesi ya ku prepare chakula cha binadamu lazima uzingatie, yani kwanza usafi, pili afya, tatu, yani kila sekta uwepo. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni kesi nyingine. Lakini at the end of the day ni kwamba mwanzo wote utakuwa kama hivi. Watakula vitu vile vile, kwa sababu utaniambia au nifunza anakula uchafu. Kuku wa kienyeji anakula nini? Wewe unakula kuku wa kienyeji, lakini ushafuatilia kuku wa kienyeji shambani anakula nini? Na wanasema kuku wa kienyeji ni wazuri kuliko broiler. Lakini kuku wa kienyeji shambani uangalie kuku amekula nini. Ila yule kuku anakula ili yeye akue. Na wewe unakula kuku sio kujifurahisha, woga tunageuza hapo. Huli mtu ili kujifurahisha, ila kuna mahitaji ya muhimu ambayo unahitaji uyapate kwenye mwili. Ndio maana unafanyaje? Ndio maana unakula. Sawa? Ili upate mahitaji. Kama kuku anavyokula wadudu ili apate mahitaji, na wewe unakula ili upate mahitaji. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia hawa wadudu wanakula uchafu, hujajiuliza kuku amekula nini, hujajiuliza sijui kitu gani unachokula kimekula nini, hujajiuliza haya maswali. Lakini all in all kitu chochote kinaweza kalika as long as hakina madhara, hakina changamoto na kina virutubisho. Hii hawa wana protini ya kutosha. Kwa hiyo kuna watu wanaokula. Wafugaji wa Israel kidogo sekta wale wenzetu wameendelea, sio wengi, yani nchi sio kubwa kama Tanzania, lakini pia wameendelea sana. Sawa. Wale wafugaji wengi ni large scale. Maana yake mtu yani kukuta mtu mwenye kuku wachache ni kuku 10,000. Umeona? Sio rahisi kukuta mtu ana kuku watano, kuku sita, kuku saba, hapana. Yaani wale system yao ilivyo ni kwamba wana motivate wafugaji wakubwa zaidi. Kwa hiyo ukienda kama mdogo mdogo ni rahisi system kukutema. Ukiwa na kuku wako 20,000, 30,000, wote watakuja kununuliwa kwa wakati mmoja. Umeona? Lakini kila sehemu wanahangaika na chakula cha mifugo. Mtu anafuga kuku wake 600,000, lakini bado anatumia gharama nyingi kwenye ufugaji. Wenzetu wanachimba sana. Kwa hiyo na wenyewe vivyo wanafanya research ya vitu kama hivi. Sawa? Wanafanya research ya Black Soldier, bado wanatafuta na wanaangalia na wanashanza, wanajaribu kuzalisha kulingana changamoto wanayopata tu ni mazingira kule. Joto ni kubwa sana, alafu muda mwingine kuna kipindi cha baridi sana. Hawa Black Soldier wanahitaji ile joto la kati lile 29 mpaka 30 na pale, ambao kwa Tanzania ni easy kabisa. Sasa kilichobaki tu ni watu wenyewe kuelewa na kutambua. Kwa hiyo tofauti tu ya mazingira ndio inawapa changamoto. Ila wako tayari na wenyewe watumie Black Soldier kuzalisha chakula cha mifugo wapunguze gharama. Yaani wako tayari. Sawa? Na wanaendelea kuchimba, kutafiti ili wawatumie Black Soldier kuzalisha chakula chao cha mifugo. Kwa hiyo kwa nini Watanzania washindwe sasa? Nitashangaa. Na njia tatu za kufundisha. Kuna farm visit, unaweza ukatembea shambani kwetu. Unaweza sisi tukaja shambani kwako, na vile kwa njia ya mtandao, kwa njia ya WhatsApp kwa watu ambao wako mbali zaidi. Vijana, wazee, wamama, kila mtu anakaribishwa kujifunza. Na gharama zipo, na gharama ni kwamba ukija shambani bei yake ni shilingi 50,000. Sawa, kujifunza. Na utatoka umejifunza vya kutosha. Na vile vile sisi tukija shambani kwako inategemea uko wapi na vitu kama hivyo. Kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya mtandao ni shilingi 30,000 za Kitanzania. Sawa? Na wote wanakaribishwa. Mtu anataka kujifunza, kuna maresearcher wengi, watu wanatafuta PhD, ma masters huko, wanasayansi nini. Karibu, wote wanakaribishwa. Tuendelee kuikuza industry kwa sababu ni industry ambayo ina future hii. Kuna amende, Kuna wafugaji wa vitu vingi sana ambavyo tukianza hapa hatutomaliza. Inaitwa love cage au tuseme ni insectarium, sehemu ambayo tunafugia nzi, yani nzi kama nzi. Sawa, kwa humu utakuta nzi, lakini ili nzi atokee tunahitaji haya pupa. Sawa. Kwa hiyo hii condition iwe na mwanga iwe vizuri, haya ni kwa ajili ya kuwafanya wa feel kama wako mtaani.
Mazingira yao.
Mazingira yao ya kawaida. Kwa hiyo jumla ni love cage. Sawa. Ndio tunapofugia nzi.
Ambapo hapa sasa ni maalum kwa nzi kufanya nini?
Hapa ni maalum kwa nzi kufanya mating na kutaga mayai. Yaani maana yake wana mate, ndio maana panaitwa love cage.
Unachanganya Kiingereza na Kiswahili.
Yeah, okay.
Fanya Kiswahili kwamba hapa sasa ni
Nzi waweze kujamiana. Tumemaliza. Sawa? Nzi waweze kujamiana na kuweze kutuzalishia nini? Mayai. Sawa? Tukishapata mayai sisi hao ndio tunaoyahitaji. Nzi anakufa na dume na jike wote watakufa. Baada ya kufa sisi tunakusanya mayai kwa ajili ya kuzalisha funza. Hao ndo tunawalisha mpaka tunapata stage ambayo inahitajika kwa ajili ya kuzalisha chakula cha mifugo na product hata za binadamu. Sasa kwa hii ni love cage. Imeitwa love cage kwa sababu ni sehemu ambayo nzi wanakutana, wanajuana, wanajamiana, wanatupatia mayai.
Sawa sawa.
Sawa, mayai waliopata wapi?
Si ndo kule?
Ah, kule.
Maswali yako mengi sana kule.
Ah, haya, wewe usitoki kwanza, nataka nipige.
Twende.
Usitoki kwanza. Kuna kitu okay.
Kwa hiyo hapo unaweza ukawa na takwimu na nzi wangapi?
Inawezekana, ila kwa sasa hivi ni ngumu kwa sababu wamekufa.
Okay.
Kwa hiyo in case kama mbegu yangu yote hii ikitoka ndio naweza nikajua na nzi wangapi. Umenielewa? Yaani kwa mfano kuna muda mtu anakuja unakuta tayari nina mbegu hii yote imetoka. Kwa hiyo naweza nikajua kabisa hapa nina nzi zaidi ya 50,000, na nzi zaidi ya 100,000, 200,000, 300,000, unaweza ni rahisi kuelewa.
Na nzi hawa hawana madhara yoyote.
Hapana, hawana madhara kiafya.